Serikali tunategemea mradi utakwenda vizuri kwa mujibu wa muda uliopangwa, na kwa hizo changamoto zilizojitokeza, kama utaongezeka muda labda itakuwa pengine mwezi mmoja. Kwa hiyo tumo katika kutembelea hii miradi, lakini vile vile kufocus kuangalia kwenye sherehe za mapinduzi zinazokuja ni miradi mingapi na ya aina gani ambayo tunategemea aidha kuweka mawe ya msingi, lakini vile vile kuweza kuizindua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nashukuru, na kwa bahati nzuri huu mradi uko chini ya ofisi yangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hayo, kila kitu kwamba kinakwenda vizuri. Kitu ambacho ninachokiomba tu kwamba ingawa amezungumza mkurugenzi hapa, swala zima la site meeting katika miradi hii, kitu muhimu sana ni site meeting, kwa sababu kukosekana kwa site meeting ndo pale unakuja kumwambia mkandarasi vunja. Mkandarasi ukimwambia pahala vunja, ina maana ni uzembe wa consultant, kwa ina maana hukuwepo kwenye site wakati anafanya ile kazi. Kwa hiyo site meeting ni vitu ambavyo consultants hakwami, contractor hakwami, kwa sababu client anakuwa anapata zile taarifa za kila wakati. Kwa hiyo mimi naomba muendelee na hayo mashirikiano, na sisi kwa upande wetu kila tutakapopata muda basi tutakuwa tunawatembelea tena. Hatuji mara kwa mara, kwa sababu leo hapa tunajua kuna kazi tushastopisha kidogo katika karibu nusu saa nzima. Hatupendi sana wakandarasi kuingilia katika shughuli zao. Kitu kikubwa tunataka tuone kila kitu kinakwenda vizuri, na zile changamoto za wakandarasi kwamba malipo yanachelewa serikalini, Mheshimiwa Rais kidogo kitu hichi hakipendi sana, na ndio maana tunapita ili kujua kama kuna changamoto yoyote tuweze kusaidiana kukwamua ili mambo yaende vizuri. Basi niwatakie kila la heri katika majukumu ya kazi, tukijaliwa kazi zetu ziende vizuri, tumalize kwa salama. Asanteni sana kwa kuweza kutupokea na kutusikiliza.